Asante kwa kuendelea kuwa nasi, karibu sana. Hii ni Shajara na kama ambavyo tumekujuza tunazungumzia hali ya biashara katika msimu wa sikukuu, na kubwa pia ni kuweza kupata elimu pengine namna ya kufanya biashara, kuongeza manufaa na mengine mengi ambayo yanajiri na biashara zikiwa zinavyojiendesha hususan katika kipindi hichi cha msimu wa sikukuu. Na zaidi kuhusiana na hili ikiwa tuliona awali Jafari Mponda akitupitisha katika mitaa mbalimbali ya Kariakoo na tumewasikia wafanyabiashara na baadhi ya wateja wakieleza kuhusiana na hali namna ambavyo wanaiona. Tuko hapa na Yusuf Omar Yenga ambaye ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania JWT mkoa wa Dar es Salaam. Karibu sana.
Asante sana.
Tunafahamu kofia zipo nyingi, ingine ikiwa pia ni naibu meya ya manispaa wa Ubungo. Tunakushukuru kwa kuwa nasi asubuhi ya leo. Lakini tuko pia na Victor Mwambene ambaye ni mshauri wa biashara pamoja na masuala ya ujasiriamali na mwandishi pia wa kitabu cha Kanuni 20 za Fedha. Atatupa pia mbinu za kuweza kufanya biashara. Karibu sana.
Asante sana.
Naam, karibuni sana kwa ujumla.
Tunashukuru sana.
Pengine tuanze kwako Yusuf. Hali ya biashara katika msimu huu wa sikukuu katika kipindi hichi tukielekea pia mwisho wa mwaka ikoje kwa sasa?
Kwa mwaka huu hali ya biashara si mbaya sana ukilinganisha na msimu mwingine. Msimu huu hali ya biashara imechangamka na watu wanafanya biashara, especially biashara za mavazi zinafanya vizuri kidogo kwa sababu ndio wakati wake, na ukiambatana Christmas inakwenda na mwaka mpya, kwa hiyo kuna sherehe mbili kubwa, kwa hiyo biashara kidogo imechangamka, lakini kuna challenge ambazo zipo kwenye hiyo biashara kutokana biashara kubwa nayoisemea ni katika soko la Kariakoo ambalo ni na mimi mwenyewe ni mtu wa hapo Kariakoo. Ina changamoto yake. Changamoto ni kukua kuna makundi mawili ambayo yanafanya biashara. Sasa wafanya biashara nawasemea mimi ni wale wafanya biashara wenye leseni na tini ambao wana maduka na frames. Lakini kuna wafanyabiashara ambao sio rasmi ambao wanajiita machinga of course. Ni mnajua hiyo. Sasa na wenyewe wanapanga barabarani na wana mamesa sawa. Sasa biashara kuna upande wa maduka ina drop realistic hiyo kwa sababu watu wananunua nje
Barabarani.
Lakini wale nje si mnawajumlishia ninyi, si kama wanaongezea mzunguko?
wananunua barabarani. In fact ni baadhi ya watu wachache tu na mataifa mbalimbali. Unajua Kariakoo imebeba watu wengi, imebeba mataifa mengi ambayo huyaoni kwa macho. Kwa hiyo wana magodown, wana mahostel, kwa hiyo watu wanapata huko. Si kweli kwamba wafanyabiashara wote pale wanawapa mizigo, hapana.
Si kwamba wanajumua kwenu nyinyi.
Si kweli. Ni kwamba Kariakoo baada ya kuruhusu biashara ile ya machinga kufanyika kiholela, mi naita kiholela, pasipokuwa na control, wamejitokeza watu ambao wana nguvu, ni wafanyabiashara pia, ambao wanaleta mizigo wanaweka godown, then wanaojumlishia. Kwa hiyo wale wenye maduka si kweli kwamba baadhi yao wamegeuka kuwa machinga na wenyewe wanauza nje, lakini walio wengi ni watu ambao wana stores, wana mastore makubwa. Kuna ndugu zetu wa Kichina, kuna ndugu zetu wa Kinigeria, kuna ndugu zetu wengine, lakini Wachina ni wengi zaidi.
China ni wengi zaidi.
Kwa hiyo wanawauzia wale. Sasa wakiuza zile product zinauzwa bei rahisi kwa sababu hazi involve cost ya, hazina kodi, hazina pango, kodi ya pango, hazina leseni. Kwa hiyo automatic zitakuwa cheapest. Kwa hiyo watu wengi sasa hivi hata ukienda Kariakoo wako wengi wananunua kwenye barabarani, kuna vile vibanda ambavyo vimetengenezwa. Kuna mameza nafikiri kama umeenda sasa hivi. Kuna mameza ambayo yako mbele ya maduka. Kwa hiyo watu wengi utakutana wananunua chini pale kuna zile meza. Na ndio walio wengi. Kwa hiyo kwenye upande wa maduka kidogo biashara imeshuka, lakini imeshuka kwa staili hiyo. Lakini kwa maana ya kuongezeka imeongezeka kwa sababu watu wananunua biashara.
Kwa hiyo kuna topic mbili tofauti umezizungumza. Biashara sasa hivi ipo, lakini si kama kiasi cha nyuma, ndio kitu ambacho umekizungumza awali. Kinachosababisha iwe hivyo pengine si kwamba mwamko wa watu kipindi hiki cha sikukuu umekuwa mdogo, ila ni mwingiliano ambao mnao ninyi kwa ninyi pale Kariakoo, sio? Kwa maana ya kwamba machinga, nyinyi wenye maduka na hao wengine ambao wanawauzia. Kwa hiyo changamoto si kwamba biashara ni mbaya msimu wa sikukuu, Ila ni ninyi kwa ninyi pale pale.
Ya, ni jinsi ya operation. Kwa sababu ukiongelea wafanyabiashara wamegawanyika. Ukiongelea mimi kwa mfano, mimi ni mwenyekiti wa wafanyabiashara mkoa wa Dar es Salaam, kwa maana ni wafanyabiashara wenye leseni na tini, wenye frame, wenye maduka. Si kavi wafanyabiashara ambao sio rasmi. Kwa mantiki hiyo nikisema habari ya biashara naongelea takwimu za biashara ambazo ziko rasmi. Sasa ukiongelea hata ukiangalia pale kwenye ukiangalia watu wanavyonunua pale, wengi wananunua nje. Wengi wananunua nje. Kwa hiyo biashara ipo, na of course siku zote za sikukuu biashara inaongezeka na biashara inakuwepo Kariakoo. Lakini sasa biashara tofauti ya biashara, wafanyabiashara wanavyolalamika kwenye upande wa maduka ni kwamba biashara imehamia nje barabarani.
Ina maana hawa ambao wanafanya nje barabarani na maeneo mengine hawatambuliki.
Hawatambuliki kwa sababu hawana leseni, hawana tini, hawalipi kodi, hawalipi frame, hata kodi ya taka hawalipi.
Wapo wenye vitambulisho vile, na nimeona juzi mchakato wa TRA wa kuwakabidhi na nilize EFD na walikubali. The issue ilikuwa ni gharama ya zile mashine zenyewe.
Lakini baadhi yao wana vitambulisho hivi vya kufanya biashara.
Hilo zoezi ni zoezi ngumu sana.
Kwa nini gumu? Ugumu unakuwa wapi?
Sidhani, kwa sababu linaingiliana na kuna vitu ambavyo vinaingiliana, kwamba kuna watu wana vitambulisho vile ambavyo walipewa kwenye awamu iliyopita ya serikali na wao wanajihisi wako halali kuuza kwa kitambulisho kile. Na ukisema una na of course kama sisi jumuiya ya wafanyabiashara tulisema iwe fairness, kwa sababu nao wenyewe ni wafanyabiashara. Kama unataka tufanye fair, ni kwamba watu wote mcompete the market at the same level, na wenyewe waweze kuwa na tini na wapate mashine, na hiyo inaleta ni mkonganyiko mkubwa sana kwenye upande wa ukusanyaji wa kodi.
Hili jambo nadhani pengine linahitaji mjadala mkubwa sana, kwa sababu kwa namna ulivyozungumza mtu anaweza akajiuliza, sasa hawa wafanyabiashara ambao unasema wamachinga, kwani wao bidhaa hizo wanapata wapi? Ambalo nimekuuliza pia awali, ukasema wachache wanapata kwenu, lakini wapo pia ambao wanapata kutoka kwa hao ambao wanaweka mizigo kwenye magodauni ambao wenyewe wanauza kwa bei rahisi zaidi. Kwa hiyo hii inakuja kuwa changamoto kwenu ninyi kwa ninyi pale pale. Pengine turejee sasa kwako.
Victor.
Ushindani ndo kama hivyo unavyoona wa biashara maeneo kama hayo, na huu ndo mwisho wa mwaka ambao watu pengine, kuna mwingine anaweza akawa labda amepata hasara miezi mitatu minne, mwezi huu anaweza akautumia vizuri kufidia yale magepo ambayo alikuwa ameyapata.
Ndio.
Anaweza kufanyaje mfanyabiashara kutumia vizuri mwezi huu wa sikukuu za mwisho wa mwaka?
Okay, swali zuri sana. Sasa hapo kuna njia mbalimbali, labda kwa sasa hivi nielezee njia moja ya kutumia ofa. Na wateja au nianze labda maana ya ofa. Ofa ni faida au thamani ya ziada ambayo unapatiwa, inatolewa kwa mteja ili kumvutia kufanya maamuzi ya kununua. Kwa hiyo sasa ni muhimu kutumia ofa katika msimu wa sikukuu kwa sababu itakusaidia kupata wateja ambao walikuwa hawana mpango wa kununua kwako. Ofa katika biashara inafanya kazi kubwa mbili. Kazi ya kwanza inatofautisha tangazo lako la biashara na matangazo mengine au biashara yako na biashara nyingine. Katika msimu huu wa sikukuu watu wanasikia matangazo mengi sana au kuna biashara nyingi sana, wanaweza wakanunua sehemu yoyote. Anaweza kanunua duka A au duka B. Sasa kwa nini aje kununua kwako? Hapa ndo unatumia ofa sasa, unampa sababu ya yeye kuja kununua kwako. Kwa hiyo ni kazi ya kwanza ya ofa. Lakini kazi ya pili ya ofa, ofa inafanya kazi ya kumharakisha mteja kununua. Kwa sababu anajua ofa haiwezi kuwepo siku zote.
Zote.
Na ndio maana kuna ofa inatakiwa na muda wa kuanza na muda wa kuisha. Kwamba ofa hii ni katika msimu wa sikukuu inaanza tarehe labda 20 mpaka tarehe 30. Kwa hiyo jitahidi kabla ofa haijaisha, nguo zetu au suti zetu ni shilingi 150,000, lakini katika kipindi cha sikukuu unaweza kupata kwa 100,000. Kwa hiyo hiyo ni itakusaidia sana wewe kuweza kuongeza wateja lakini pia kuongeza mauzo. Sasa labda nielekeze kwa ufupi kwamba mtu anawezaje kutengeneza ofa sasa ambayo inaweza ikavutia wateja watakaonunua bidhaa au huduma ambayo unaiuza popote pale, bila kujali unauza nguo, bidhaa za sikukuu au labda unauza vitu vingine kabisa. Ofa, unapotengeneza ofa, ofa inatakiwa iwe na muda wa kuanza na muda wa kuisha kama nilivyoongea hapo awali, uwe na tarehe maalum. Lakini na ofa pia haitakiwi kuwa muda mrefu sana, kwa sababu kazi ya ofa ni kumtengenezea mteja uharaka wa kununua. Lakini pia ofa inatakiwa iwe inamharakisha mteja kununua kama nilivyoongea hapo awali kwamba inatakiwa mfanye mtu akisikia ile ofa afanye maamuzi ya kununua haraka, kwa sababu mteja asiponunua haraka anaweza akapata sehemu nyingine, anaweza kupata kwa bei nzuri zaidi, au ile fedha inaweza kupata Matumizi mengine. Kwa hiyo unapotengeneza ofa, hilo ni jambo la msingi sana la kuzingatia. Lakini ofa pia lazima iwe na mguso kwa mteja wako. Yaani mtu akisikia ofa, yani aseme kwamba hii lazima niifuatilie hii ofa yangu ninayotengeneza. Na kuna aina mbalimbali za ofa ambazo unaweza ukazitengeneza. Kuna ofa ya punguzo la bei. Hii ndio ofa maarufu zaidi kwamba unapunguza bei kama nilivyotoa mfano kwenye nguo ya suti hapo. Unaweza ukatoa ofa ya punguzo la bei, lakini unaweza ukatoa ofa ya free delivery. Unawafuata wateja kule kule waliko. Ukifanya ofa ya free delivery unakuwa umefanya vitu viwili muhimu sana kwenye biashara. Kwanza unamuokolea mteja wako fedha, lakini pili unamuokolea muda ambao angeweza kuutumia kuja kufuata hiyo bidhaa. Lakini aina nyingine ya ofa ni ofa ya mafunzo. Ni kwamba unaweza ukatoa ofa, inategemea na kile unachokiuza. Kwa hiyo unaweza kuangalia katika kile unachokiuza unahitaji kumfundisha mteja wako. Kwa mfano inaweza ikawa unauza let's say labda maybe ni
Smartwatch tuseme.
Yes, smartwatch, unaweza kuwa unauza kitu chochote kile, unatoa ofa ya kumfundisha mteja wako bure kukitumia kile kitu unachokiuza. Kwa hiyo ni ofa ya mafunzo, ofa ya usimamizi. Unauza vitabu, unatoa ofa ya kumsimamia mtu kusoma vitabu. Sasa inategemeana na kile unachokiuza. Kwa hiyo hizo ni aina mbalimbali za ofa ambazo unaweza kutumia wewe kama mfanyabiashara katika msimu huu wa sikukuu kuweza kuongeza mauzo. Kwa hiyo hiyo ni njia moja. Kwa hiyo kwa kadri muda unavyozidi kwenda tunaweza tukaangalia hizi njia zingine ambazo zinaweza kumfanya mteja aweze kununua bidhaa au huduma yako.
Ukiwa unauza bidhaa wakati huu vitu vingi hubadilika kutokana na misimu kama ambavyo umeeleza.
Yes.
Unadhani kitu gani sahihi ambacho mteja ama mfanyabiashara wanaweza wakashirikiana hasa katika kuleta maendeleo katika biashara hiyo?
Yaani kivipi?
Namaanisha kwamba biashara ili ziweze kustawi ni lazima wateja wawepo.
Ndio.
Nini ambacho unadhani kifanyike cha ziada pamoja na hilo ambalo umetueleza?
Okay. Kitu cha ziada ni kwamba lazima kama mfanyabiashara ujifunze kutangaza kile ulicho nacho. Katika vitu vitatu vinavyoamua mauzo katika biashara yoyote ile, ukiachia mtu anayeuza mwenyewe, lazima uwe mtu unayeuza uwe na maarifa ya kutosha. Lakini pia ukiachia aina ya bidhaa, hiyo bidhaa inahitajika kutokana na wakati husika. Na ndio maana kwa sasa hivi kuna bidhaa ukiziuza biashara lazima iwe nzuri. Na kuna bidhaa ambazo inaweza sana zisiuze zaidi. Bidhaa za vyakula, bidhaa za mavazi kwa kipindi hiki inauza. Kwa katika vitu vitatu vinavyoamua mauzo ni aina ya bidhaa unayoiuza, mtu unayeuza mwenyewe, lakini pia ni matangazo. Sasa lazima mfanyabiashara utangaze kile ulichonacho. Na lazima uondoe dhana potofu kwamba kutangaza ni lazima utumie fedha. Kuna njia nyingi za matangazo ambazo unaweza ukazitumia wewe kama mfanyabiashara kuvutia wateja watakaonunua.
Zipi hizo? Zipi?
Njia ya kwanza, unaweza kutangaza kupitia mitandao ya kijamii.
Mitandao yako binafsi.
Yes, mitandao yako ya kijamii.
Sema nina followers 20 au 25.
Sawa, kuna njia nyingi kwa sababu kwenye kuwa na wateja kuna tofauti ya kuwa na wafuasi wengi kwenye mitandao ya kijamii, followers wengi na kupata wateja. Kuna mtu ana followers milioni lakini anahangaika kupata wateja. Yes, kwa hiyo kuwa na followers wengi sio kupata wateja. Kwa unaweza kutangaza kupitia digital platforms, Instagram, Facebook na mitandao mingine. Na jambo la msingi uwe na ujuzi wa kutangaza kupitia mitandao ya kijamii. Kwa hiyo swala sio kuwa na wafuasi wengi. Kuna ujuzi unaitwa copywriting, jinsi ya kuandika zile caption, matangazo. Mtu akisoma tangazo lako pale juu la bidhaa awe na hamasa ya kusoma mpaka mwisho na kufanya maamuzi uliyomwambia. Kwa hiyo unaweza kutangaza pia kupitia mitandao ya kijamii. Sasa hata WhatsApp status unaweza kutangaza watu 50, 100, wote hao ni wateja au wanaweza kukutanisha na wateja wako. Kwa hiyo ni njia ya kwanza na hii ni njia muhimu sana. Kuna wafanyabiashara hawapo kwenye mitandao ya kijamii. Niliwahi kumsikia Bill Gates anasema kwamba kama biashara yako haiko mtandaoni, muda sio mrefu itakuwa nje ya biashara. Umeona? Kama mfanyabiashara lazima ujifunze kubadilika kutokana na wakati na mazingira. Katika kipindi hiki watu wengi wanatumia sana muda mwingi katika mitandao ya kijamii. Na mitandao ya kijamii inamrahisishia mteja kufanya uchaguzi. Yaani mtu hahitaji kwenda Kariakoo maybe kuzunguka duka moja, duka la pili, duka la tatu, duka la nne. Anataka achague kwenye mitandao ya kijamii kabla hajatoka ili akifika Kariakoo asipoteze muda wa kuanza kuangalia.
Point na kuondoka.
Yes, huko kwenye mitandao anafanya comparison ya bei, analinganisha bei, analinganisha ubora, uzuri na vitu kama hivyo hapo. Kwa hiyo njia ya kwanza kutangaza ni kupitia mitandao ya kijamii. Njia nyingine ya kutangaza ni kupitia mdomo. Yaani mdomo wako tu wa kawaida. Kumwambia mtu mmoja mmoja. Kuna watu wanauza suti, kuna watu wanauza furnitures, lakini hata ndugu zao tu hawajui kama wanauza wanachokiuza.
Asante Victor.
Yes.
Yusuf, moja kati ya vitu ambavyo bidhaa zinazosemwa kupanda bei wakati wa sikukuu ni vyakula. Wakati mwingine pia kunakuwa na uhaba, mfano kuku ama bidhaa hizi za vyakula mara nyingi. Unadhani kwa nini wafanyabiashara hupandisha bei katika misimu ya sikukuu?
Ndugu mwanahabari, biashara Tanzania ni huria.
Na bei huwa haipandishwi na mfanyabiashara, ni jambo la automatic. Demand ikiwa kubwa kuliko supply, automatic bidhaa itapanda.
Hamuoni kwa mnaweza mkaingia kwenye
Ambayo kwa mfano sasa hivi ni wakati wa Christmas na mwaka mpya, watu wanaenda sana nyumbani. Na zamani ilikuwa watu nyumbani, akitoka nyumbani akija mjini ndio analeta vyakula, analeta na vitu. Lakini things has changed. Watu wakitoka mjini ndio wanaenda kule wanapeleka na vitu, kama ume notice hicho. Yaani akitoka hapa ndo ananunua mfuko wa ngano, sukari, anapeleka nyumbani.
Sukari nini.
Sasa wanunuzi wa vitu hivyo ni wengi, kwa sababu sasa hivi familia zinahamia mikoani na vijijini kwa sababu ya holiday. Kwa wanunuzi wa product hizo wameongezeka. Wakishaongezeka, maana yake vile vitu vinaanza kuwa kama vinataka kuadimika hivi. Kwa hiyo alionavyo zaidi anaweza akapandisha bei, lakini sio anapandisha bei automatic inakujaga ni hivyo. Lakini kwa mwaka huu wafanyabiashara hawajapandisha bei kwa sababu ya Christmas.
Na mimi nikadhani kwamba pengine ikiwa hivyo ukiona vinatoka sana ndo una balance bei ya kawaida kwa sababu faida inakuja faster.
Lakini nature ya biashara, tukiangalia nature ya biashara, kuna wakati ambao unauza kwa hasara. Sasa unafidia wakati gani? Unafidia wakati ambapo kuna demand kubwa. Ndio obvious. Na huyu alivyosema kwamba unaona kwa mfano kwa biashara ya nguo alivyosema kwamba ameongea vizuri sana hapa.
Huoni kama
Akasema ili kwamba uongeze mauzo lazima utoe offer. Kwa mfano upande wa nguo unaweza kuona nguo zimekukalia kwa muda mrefu. Kuna wakati huu sasa ndio unasema bwana, hii jinsi yangu nilikuwa nauza 25,000, sasa naiuza 10,000. Ili kwamba uweze kupunguza ile stock. Lakini kwa upande wa chakula ni tofauti. Wakati huu upande wa chakula inawezekana kilikuwa kinunuliki sana wakati huo, maunga au nini au nini. Lakini sasa hivi watu wananunua kwa kasi. Kwa hiyo unasema na mimi ngoja nipate faida wakati huu.
Na wengine ukuta waliweka ndani.
Na wengine waliweka ndani. Unaona ni kama mkulima akilima mahindi anaweka ndani, alafu anasubiri msimu wa mahindi ukiisha anauza. Hawezi kuuza bei ile ambayo mahindi yanapatikana wakati huo.
Huoni kama mnakuwa Huoni kama wafanyabiashara mnakuwa kidogo labda mnavunja baadhi ya tusheria twa tume ya ushindani ambayo mara nyingi ndio inatoa miongozo ya bei za vitu mbalimbali?
Kwa hiyo ni nature ya biashara. Tanzania bahati nzuri ni kwamba kuna upande wa pricing ya product haingiliani na hiyo, labda kwa baadhi ya vitu ambavyo serikali inaweza ikawa imecite. Biashara ya Tanzania inatokana tu na ushindani wenyewe. Yaani duka zikiongezeka pale, competition ikiwa kubwa, mimi nitapunguza bei ili kwamba niuze zaidi.
Kwenye soko.
Wewe umekuuzia shilingi ngapi? 10,000. Ah, baba mimi nitakufanyia 9,000. Huyu akienda atakufanyia 8,000. Lakini hawa wote wakitoka nikibakia mwenyewe na biashara automatic prices itapanda.
Nasimamia bei yangu.
Kwa hiyo ni style ya biashara yenyewe kwenye masoko huria kama Tanzania. Kuna nchi ambazo price ziko fixed, serikali ina control price. Lakini kwa Tanzania this is an open market, ni biashara huria. Kwa hiyo bei ni kwamba ili kwamba ishuke, wafanyabiashara wawe wengi, mazao yawe mengi, production ya chakula kiwe kingi, automatic bei itashuka. Lakini sivyo, wafanyabiashara wakiona watu wananunua kwa kasi, wanasema basi hapa ngano itapungua hapa. Na kama ngano itapungua, mimi sasa hapa naizuia. Hiyo ni anaupandisha bei, na akipandisha bei maana yake utanunua kwa sababu hauna option. Sukari hivyo hivyo. Kwa hiyo serikali, lakini bei ikipanda zaidi ndio hapo serikali ina intervene kwamba, lakini kwa sasa hivi naona bei ziko vile vile. Sidhani kama zimepanda kwa sababu ya Christmas.
Kuna hili lingine huwa linatokea, unakuta kipindi cha sikukuu kama hiki mtu anakuwa na mzigo mkubwa kwa ajili ya sikukuu afu baadaye unamfia. Wewe kama mtaalamu wa masuala ya biashara, mfanya
Okay.
Na hawezi kuuza hizo bidhaa msimu ukiisha.
biashara anaweza kufanyaje ili kuepuka hili?
Msimu ukiisha. Okay. Kuna mambo kadhaa unaweza ukafanya, anaweza kafanya mfanyabiashara. Jambo la kwanza, lazima awe anaishi kwa target, kwa malengo. Wafanyabiashara wengi hawana malengo ya mauzo.
Kwa maana gani?
Kipindi cha sikukuu kina muda wa kuanza na kuisha. Kwa lazima ujue kwamba katika kipindi cha sikukuu unataka utoe mzigo kwa kiasi gani. Labda unataka uuze nguo kwa kiasi gani, mchele kwa kiasi gani katika kipindi hiki. Mfano labda ni siku 10. Sasa lazima uwe na malengo ya wiki, mwezi, wiki pamoja na malengo ya siku.
Kazi ya malengo, malengo yatakufanya kuwa mwajibikaji, kuwajibika kutekeleza malengo yako. Kama hauna malengo, hauna cha kupoteza. Utatumia muda vibaya na pengine pia unaweza kutumia fedha zako vibaya. Kwa hiyo lazima mfanya biashara awe na malengo ili awe anajifanyia tathmini. Niliweka malengo kupunguza mzigo, labda maybe tunaweza kutolea mfano nguo 100 ndani ya mwezi, zimepita wiki 2, nimepunguza kwa kiasi gani? Kama hazijapungua, nini nifanye kuendana na kasi ya malengo yangu, kutimiza malengo yangu? Kwa hiyo lazima hapo mfanya biashara lazima uwe na malengo ya mwezi, ya wiki na malengo ya siku, na ujue utafanya nini kutekeleza malengo ulionayo. Hiyo ni njia ya kwanza. Njia nyingine ni kutumia, kama nilivyoeleza hapo, unatumia ofa. Na ofa ameeleza vizuri hapo. Ofa inafanya pia kazi nyingine ya kutoa bidhaa ambazo haziondoki kwa urahisi. Kuna bidhaa unaona kabisa hizi haziwezi kutoka. Kwa unachofanya unatumia ofa ili kuweza kuvuta watu ziweze kuondoka zile bidhaa. Kwa hiyo ni njia ambayo mtu anaweza akatumia. Ishi kwa target, uwe na malengo ya mauzo, lakini pia uwe na tumia ofa hizo. Yaani usipotumia ofa huwezi kupata wateja. Wateja hawatakuwa na sababu ya kuja kununua kwako. Yes.
Kwa wakati tunamaliza, kwa sababu muda pia sio rafiki, unadhani nini kifanyike ili biashara ziweze kustawi kwa ujumla? Na inaweza ikawa si katika kipindi pekee cha sikukuu, lakini katika muda wote.
Okay. Sawa, kitu cha msingi sana mpenzi mtazamaji ni kwamba Mark Twain aliwahi kusema hakuna kitu mafunzo hayawezi kufanya. Kama kuna eneo lolote unafanya vibaya, liwe ni eneo la fedha, liwe ni eneo la biashara, ni kwa sababu kuna maarifa fulani unapungukiwa, unakosa kabisa. Lazima utafute kujifunza katika njia itakayokufaa wewe. Unaweza kama huwezi kusoma vitabu, unaweza ukaangalia video kwenye mitandao ya kijamii, video YouTube, unaweza ukatafuta watu ambao wamepiga hatua kwenye biashara wakakuelekeza. Kwa hiyo jifunze kufanya biashara kwa usahihi. Ukijifunza utajifunza kubadilika kutokana na wakati na mazingira. Namna ya kufanya biashara katika msimu wa sikukuu ni tofauti na namna ya kufanya biashara katika misimu mingine. Ukijifunza tu ndo utaweza hivyo. Namna ya kufanya biashara Dar es Salaam ni tofauti na namna ya kufanya biashara mikoani. Kwa kujifunza kutakusaidia sana. Lakini katika kujifunza kuna aina tatu za ujuzi ambazo ni muhimu zaidi katika biashara. Ujuzi wa kwanza ni people skills, ujuzi wa watu. Ujifunze kuishi na watu vizuri, ujue kuhusiana na watu vizuri. Watu ndo wateja, watu watakutanisha na wateja. Pia unaweza kupata wawekezaji kupitia biashara yako. Huo ni ujuzi wa kwanza, ujuzi wa watu. Kuna watu hawana customer care nzuri kabisa. Yaani unaweza ukafika dukani kwake anaendelea kuongea na simu huku anakuhudumia, kitu ambacho sio sahihi, au anaendelea kula huku anakuambia nakusikiliza, kitu kama hicho hakitakiwi. Kwa hiyo jifunze ujuzi wa watu na customer care. Lakini pia jifunze ujuzi wa marketing, jifunze kutangaza kile ulichonacho. Kwa sababu sio bidhaa nzuri ndio inayofanya vizuri sokoni, bali ni bidhaa inayotangazwa zaidi.
Ndio inafanya vizuri
Lakini yes, ndio inayofanya vizuri zaidi. Sio tu kuwa na bidhaa nzuri. Kuna watu wana bidhaa nzuri kweli kweli, kuna watu wana vipaji kweli kweli, kuna watu wana huduma nzuri, lakini wanashindwa kupata fedha kwa sababu hawajui kutangaza walichonacho. Hawajui kucommunicate value ya kile walichonacho. Kwa hiyo hiyo ni ujuzi wa pili. Ujuzi wa tatu na wa mwisho na ndio muhimu zaidi, ujuzi wa kuuza. Ujue kumshawishi mteja kununua hata kama hataki. Kisaikolojia wateja hawapendi kuuziwa japo wanapenda kununua. Umeona, lazima uelewe hiyo saikolojia. Yaani hawapendi kuuziwa japo wanapenda kununua. Kwa wanaposikia matangazo ya kibiashara wanaona kama yana lengo la kumpotezea fedha ambayo ameitafuta kwa tabu. Kwa lazima uwe makini, ujifunze kuuza ulichonacho. Ujifunze kumshawishi mteja kununua hata kama hataki. Mpaka baadaye sema hivi ilikuwaje nilinunua?
Victor, Yusuf, tumalize. Victor bana. Victor anafanya wale wafanya biashara anakuambia bana, suruali hiyo imekutosha bana, mbona hii kubwa? Yaani hiyo utakuwa nayo hiyo.
Miaka 10 anakuambia.
Nitakuwa nayo mbona kubwa mimi siku tena. Yusuf, pengine tukiwa tunamalizia, wewe ni kiongozi wa wafanyabiashara hapa Dar es Salaam. Wako sehemu nyingi sana lakini specifically pengine Kariakoo. Ungependa kuambia nini hasa kwenye kipindi hiki cha mwisho wa mwaka, sikukuu hizi na biashara namna ambavyo inakwenda hivi sasa? Tukiwa tunamalizia.
Mimi ningependa kuambia wafanyabiashara kwamba wafanye biashara wasiongeze bei kwa sababu ya sikukuu, lakini watumie wakati huu kuweza kuuza product ambazo walizokuwa nazo kwa kufanya ofa kama alivyosema Victor, ili kwamba waweze kupata mitaji ambayo walitumia katika manunuzi, na huu ndio wakati wake. Kwa hiyo wafanyabiashara wachangamkie fursa hii ya sikukuu, lakini kwa kupunguza bei ili kwamba watu wengi waweze kununua kwenye maduka yao.
Naam, shukrani sana. Tulikuwa tunatazama fursa mbalimbali za kibiashara.
Na pengine kabla ya kuhitimisha, nitaka kumuuliza Yusuf hili ile alilogusia la customer care hasa kwa wafanyabiashara. Kwa nini inakuwa sasa kama ndo mfanyabiashara tunasema mteja ni mfalme, lakini ukienda kwa wafanyabiashara walio wengi ni kama mfanyabiashara ndo mfalme. Kwa nini Yusuf?
Victor ameexplain vizuri na mimi nimefurahi sana. Nimefurahi na anaweza kupata platform nzuri ya kuweza kutoa semina kwa watu. Pia knowledge ni muhimu. Elimu ni muhimu.
Elimu ni muhimu. Watu wengi wanaofanya biashara kwenye sekta nyingi na watu walioelimika vizuri, biashara ukutana wanafanya vizuri na wanaendelea vizuri. Kwa hiyo kuna ujuzi, kuna talent yenyewe aliyozaliwa mtu nayo, lakini pia kuna addition ya elimu. Hiyo ni kitu ambacho ni muhimu sana. Kwa hiyo wafanyabiashara wengi ambao na mimi ninaona wana talent hiyo waliozaliwa nayo, lakini wanatakiwa wapate pia addition ya elimu ya kuweza kuhandle hiyo kitu alichokisema, kuboost walichonacho.
Kuboost kile walichonacho. Na shukrani sana Yusuf Omari Yenga ambaye ni mwenyekiti wa jumuiya ya wafanyabiashara Tanzania, lakini kwa mkoa hapa Dar es Salaam, base pale Kariakoo, na ana title nyingi. Title yake nyingine kubwa ambayo pengine mimi namfahamu nayo kwa muda mrefu ni naibu meya manispaa ya Ubungo, lakini pia mbali naye tulikuwa naye Victor Mwambene ambaye ni mshauri wa biashara na ujasiriamali. Shukrani sana jamani kwa kuwa nasi leo.
Asante sana.
Asante sana.
Tumepata mawili matatu ya kuyatumia mwisho wa mwaka wa wafanyabiashara. Shukrani sana. Mimi ni Kennedy, niko na Hilda Binti.